Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendeleza darsa zetu za baada dhuhuri ndani ya kitabu cha Abi Shujaa ama Alghayatu wat-Taqrib, tukiwa ndani ya kitabu Nikah, kitabu ambacho kinaeleza masala ya ndoa ama masala ya nikah. Jana tulieleza wanawake ambao hufai kuwaoa ndani ya ulimwengu, tukataja kwamba ni wanawake aina 18, 7 kwa kizazi na wanawake 7 kwa kunyonya na wanawake 4 kwa ajili ya musahara ama ya ukwe ama kwa ajili ya ushemeji. Na tukaeleza alhamdulillah kwa kiasi ya taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kitu ambacho kwamba ni muhimu tunafaa tukijue ni kwamba lazima tufahamu na ni lazima tusome dini yetu ili tuweze kuyaelewa yale ambayo kwamba ni ya muhimu na tusiangukie katika yale ambayo kwamba hatufai kuyafanya. Baada ya kueleza hao ambao kwamba hao hurma yao ama uharamu wao hauondoki, ni haramu ya milele kama unavyosema at-tahrim muabbad. Baadaye tukataja wale wanawake ambao kwamba hufai kuwaoa, lakini kwa ajili ya kuwakusanya pamoja ndio ikawa ni haramu. Lakini unapokuwa huna yoyote, basi unaweza kumuoa mwingine, na unapokuwa na mmoja huwezi kumchukua yule mwingine mpaka umwache huyu. Kitu ambacho kwamba ni muhimu lazima tuweke mulahadha ni kwamba kuna sampuli au kuna masail kadhaa ambao kwamba yanaleta mwanamume anaweza au analazimika kukaa eda. Mara nyingi tunajua anayekaa eda ni mwanamke, lakini pia kuna wakati ambao mwanamume pia analazimika kukaa eda. Miongoni mwa sura hizo ni inapokuwa mwanamume ameoa wake wanne. Kama tunavyojua katika sheria ya Kiislamu mwanamume anaruhusiwa kuoa wake wanne peke yao. Kwa hiyo unapokuwa umekamilisha idadi ya wake wanne kisha ukamwacha mmoja katika hao, useme na muacha huyu ni oe mwingine, hapo kwa hapo. Unapomwacha mke mmoja katika wake wanne, hufai kuoa mke mwingine mpaka ukae eda kwanza. Eda yako ni ile eda ya yule mwanamke ambaye kwamba umemwacha. Kwa hiyo mpaka yule mwanamke amalize eda ndio na wewe utaruhusiwa kuoa mwanamke mwingine ambaye kwamba ni namba 4, ama kama ni namba 3 unapokuwa katika wanawake wanne umeacha wawili ama umeacha mmoja. Kwa sababu unapomwacha mwanamke anapokuwa katika eda, hasa inapokuwa ni talaq raj'i, yani talaka ya kurejea, bado yule mwanamke anakuwa katika hukmu zauji, yani anakuwa katika hukumu ya kuwa yeye ni mke wako. Ndio tukasema kwamba ukimwacha mwanamke talaka moja au mbili, ukaenda zako ukafikiria ndani ya wiki moja, ndani ya wiki mbili, ukiamua kurudi nyumbani, wewe enda zako nyumbani tu, huyo ni mke wako kama kawaida. Wacha kupatikaniwa ruhusa ya baba na mama, hata ruhusa yake yeye mwenyewe mwanamke hailazimiki hapo, kwa sababu yuko ndani ya ida yako ambayo kwamba ni idda rajia, bado hajaachika. Lakini anapomaliza ida inakuwa sasa ni mpaka ruhusa ya baba na mama, ama haswa baba ambaye kwamba ni wali, kisha baadaye mwanamke mwenyewe akubali kuolewa. Naam. Kwa hiyo tueleza kwamba katika zile sura za kuwa mwanamume naye lazima akae eda, moja ni hiyo, unapomwacha mwanamke ambaye kwamba ni mke wa nne, huwezi kuoa mpaka yule mwanamke amalize eda. Ama sura ya pili ni hii hapa, inapokuwa umemuoa mwanamke, tukasema kwamba unapomuoa mwanamke hufai kumuoa dadake, na hufai kumuoa shangazi yake, na hufai kumuoa khalati yake. Sasa ukimwacha yule, wafaa kuwaoa hawa, lakini sharti yake ni mpaka kwanza mwanamke uliomwacha amalize eda. Tulisema jana kwamba umeoa mwanamke nyumbani, lakini ulikuwa hujui huko nyumbani kuna nini. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, ukiingia umekuta ni mahurul aini wamejazana nyumbani, ukasema kumbe mimi nimeangukia mbata.
Mbata ni ile nazi ya kuvunjika, yani nazi mbovu. Kumbe mimi nimeangukia sipo. Sasa mimi hapa sioni kwamba nitakuwa na maisha. Sasa mimi nataka pale. Sasa useme mimi nitamwacha huyu ni muoe yule. Unaposema kwamba basi lazima na yule nimuongeze, maadamu huyu nimemuoa na yule nitamfanya mke wa pili, hufai kumfanya dadake mke wako mke wa pili, hufai kuwakusanya. Lakini useme nitamwacha huyu alafu nimuoe yule, ukimwacha huyu unafaa kumuoa yule, lakini sharti yake ni mpaka huyu amalize eda. Kwa hiyo kumaliza eda kwake huyu ni kwamba wewe pia, manake eda hili unalokaa ni lako wewe, subiri umalize eda la huyu alafu ndio umuoe yule. Ama umemuoa msichana, ukaenda nyumbani ukakuta hurul aini amekusimamia mbele, ni nani huyu? Kwamba huyu ni shangazi yake huyu mwanamke uliomuoa. Asema afana alaik, sikujua, ningejua basi ningemuoa huyu shangazi ama huyu khalati. Sawa, hakuna shida, ukimwacha huyu wafaa kumuoa yule. Lakini kitu muhimu ambacho tunataka kusema ni kwamba wale ambao hufai kuwaoa kwa kuwakusanya pamoja, unafaa kuwaoa kila mmoja kivyake, lakini unapomwacha huyu mmoja wa kwanza lazima amalize eda ndio wafaa kumwendea yule mwingine na kumuoa, kwa sababu mwanamke anapokuwa katika eda anakuwa katika alhukmu azauji, anakuwa katika hukumu ya kwamba yeye ni mke. Alhamdulillah, mlango huo jana tuliumaliza. Leo mwenye kitabu anasema waturaddu almar'atu bi khamsati uyubin biljununi waljudham walbaras walrataq walqaran, ويرد الرجل بخمسة عيوب بالجنون والجذام والبرص والجب والعنة. Leo anaeleza masala ambayo yanaweza kumfanya mwanamke baada ya kuolewa arudishwe kwao. Kama tunavyosema kwamba sheria imechunga haki zote, na tunajua kwamba katika ndoa kitu kikubwa ni as-sukun, kama alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika utendakazi wake ni kule kuwajalia nyinyi wenyewe kutoka kwa nafsi zenu wenyewe, kuwajalia azwaja, yani washirika. Kama ni mwanamke umejaliwa mshirika wako ni mwanamume, na kama ni mwanamume umejaliwa mshirika wako ni mwanamke. Kwa hiyo malengo ya kujaliwa washirika hawa au lengo la kujaliwa ushirika huu, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema litaskunu ilaiha, ili muweze kupata sakan, muweze kupata sakina, muweze kupata utulivu ndani ya maisha ya ndoa. Kwa hiyo inapokuja jambo lolote ambalo kwamba lakosesha sakina kama hii, linapokuja jambo ambalo kwamba lapoteza malengo kama haya, basi sheria imekupa ruhusa ya kuweza kuepukana na ndoa kama ile. Vile vile tulitaja miongoni mwa hikma za ndoa ni ibqa an-nasl, kuihuisha ile asli ya mwanadamu ndani ya dunia. Sasa inapokuwa wewe umeoa, lakini kuna kitu ambacho kwamba chapinga kupatikaniwa kule kubakia kizazi, pia sheria imezungumzia. Ashahid anasema leo tutazungumzia mlango huu ambao kwamba unakuruhusu wewe baada ya kuoa kumregesha yule mwanamke nyumbani kwao. Anasema waturaddu almar'atu bi khamsati uyub, anaregeshwa mwanamke nyumbani kwao kwa aibu tano. Biljunun, jambo la kwanza ni wandawazimu. Umeoa mwanamke umemkuta ni mwandawazimu, mregeshe kwao. Waljudham, judham ni maradhi miongoni mwa maradhi ya ngozi. Walbaras, vile vile baras ndio balanga ambayo kwamba tumeitaja. Wa arrataq, arrataq ni nyama ambayo kwamba ni kizibo ama kizuizi ndani ya tupo ya mwanamke ambayo kwamba inazuia kuweza kumuingilia. Na walqaran, qaran anasema ni kuzibika tupo ya mwanamke kwa mfupa. Ile ya kwanza ni kuzibika kwa nyama kwa namna ambao kwa wewe huwezi kuingia. Ya pili ni kuzibika kwa mfupa vile vile ambao unakuzuia kuingia. Kwa hiyo mwanamke anafaa kurejeshwa nyumbani kama tutakavyoeleza inshallah kwa urefu. Wa yuraddu rajulu bi khamsati uyub, mwanamume vile vile mwanamke ana haki ya kumkataa kwa aibu tano. Ya kwanza ni aljunun, kama tulivyosema ni wandawazimu. Mwanamke ameolewa, akiingia nyumbani akuta mwanamume aliyomuoa ni mwandawazimu, Ainue kesi yake kwa kadhi, aombe talaka yake. Waljudham, vile vile judham ni ugonjwa wa ngozi. Walbaras, vile vile nao ni ugonjwa wa ngozi kama tutakavyoeleza. Waljab, anasema aljab ni mwanamume hana dhakar, yani ala yake ya kiume imekatika yote. Mwanamke amemkuta mwanamume wakati wa kutaka kufanya tendo, mwanamume hana kitu. Inua kesi yako, mpeleke kwa kadhi, sema mimi huyu hanifai. Naam. Walunna, unna vile vile ni aibu ambayo kwamba yamfanya mwanamume ashindwe kufanya jimaa. Ala kulli hal, mlango wa leo unazungumzia masala ya kwamba ni wakati gani mwanamke anaweza kumkataa mwanamume au ni wakati gani mwanamume anaweza kumkataa mwanamke. Anasema idha aqada shakhsun an-nikaha ala imra'atin fawajada biha ba'd al-amrad falahu al-haqqu fi fasakh al-'aqd. Wakati mtu anapofunga nikah kwa mwanamke kisha akapata baadhi ya magonjwa ambayo kwamba tumeyataja hayo, falahu alhaqu fi fasakh alaqdi, mwanamume ana haki ya kufanya nini? Ya kuomba fasakhi. Waswahili wanasema kufisahi. Fa idha fasakha alaqdu qabla ad-dukhuli falaysa lilmar'ati alhaqu fi almahri. Anasema mwanamume anapoona matatizo haya akapata ugonjwa ambao kwamba umemruhusu yeye kumpa mwanamke talaka, akimwacha kabla ya kumwingilia, basi mwanamke hana haki ya mahari. Ama idha hadatha alaibu ba'da alwati, ama aibu ikizuka baada ya kwamba mwanamke ashaingiliwa, wajaba almahru almusamma, lazima mwanamume atoe mahari walioafikiana iliyotajwa, li'annahu istaqarra qabla wujudi sababi alkhiyar, kwa sababu mahari yamestakiri, manake yamethubutu kabla ya kupatikaniwa sababu ya khiyari yake, kwamba yeye atatoa ama hatoi. Anapokuwa hajamwingilia mwenyewe ana khiyari, lakini sheria anasema asitoe, lakini akitaka kutoa, naam. Aluyubu allati turaddu almar'atu biwahidin minha, aibu ambazo kwamba mwanamke huregeshwa kwa ajili yake kupatikaniwa moja katika hizo. Anasema aljunun, jambo la kwanza ni kuwa na wazimu. Umeingia ndani ya nyumba umemkuta mwanamke ni mwendawazimu, hata ukiongea naye hakufahamu waongea kitu gani. Wa in taqatta'a au kana qabila lililaj, hata kama wazimu wake utauona kwamba ni wa kukatika katika, mara waingia mara watoka, saa 2 uko sawa sawa, saa 5 ikifika zishakuja, saa 8 ndio anarudi sawa sawa, saa 11 ikifika asharuka. Hata kama itakuwa hali namna hiyo, unao khiari ya kukata ndoa. Au kana qabila lililaj, hata kama wazimu uliouona asema huu nikimpeleka Potrizi hata nini atatibika. Kama utaamua kumpeleka na utaamua mwenyewe kukaa na yeye ni sawa, sheria haikulazimishi, haikwambii kwamba ni haramu kukaa na yeye, bali ni uzuri kuonesha ile maarufu na kuonesha utu. Lakini sheria kama sheria inasema hata kama magonjwa yake yatakuwa ni ya kuingia wakati kwa wakati, au hata kama yatakuwa ni ya kukubali kutibika, unao khiari, unaweza kumwacha. An Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu qala, anasema Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu kwamba ayuma rajulin tazawaja imra'atan, mwanamume yoyote ambaye kwamba atamuoa mwanamke, fadakhala biha, akamwingilia, fawajadaha barsa, baadaye akampata mwanamke kama huyu kwamba ana ugonjwa wa baras. Baras maana yake anasema huwa bayadhu shadidin yabqa'u aljild yubqi'u aljilda wa yudhhibu damawiyatahu bihaythu idha furika la yahmar. Anasema ugonjwa wa baras kiufupi Kiswahili ni balanga, wale wanaojua balanga ama mbalanga. Anasema ni weupe katika juu ya ngozi, ambao weupe kama ule huondosha damu ya ngozi kwa namna ambayo kwamba ngozi hata ikisuguliwa haiwe nyekundu, kwa sababu ngozi ya kawaida ukiisugua ukiisugua ukiacha utaona imekuwa nyekundu kwa sababu kuna damu. Lakini ile ugonjwa wa baras unafanya damu ya ngozi ikauke, inakuwa ngozi haina damu. Hata ukisugua ukisugua ile ngozi inaweza kuondoka, lakini usione manake athari yoyote ya damu. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya magonjwa ambayo kwamba yanakuruhusu kumwacha mwanamke. Sasa Saidina Umar anasema mwanamume ambaye kwamba atamuoa mwanamke baada ya kumwingilia akamkuta kwamba ana ugonjwa kama huu, ama akawa na ugonjwa vile vile wa junun, wazimu, Au majdhuma, ama vile vile akawa na ugonjwa wa jidham. Anasema aljudhamu maradhun yahmaru minha al'udhu thumma yaswaddu thumma yashtaqu thumma yatanathar. Maradhi ya jidham ni ule ugonjwa ambao kwamba ukimpata mtu kwanza viungo huwa vyekundu, kisha hurudi baada ya wekundu vikawa ni vyeusi, baada ya weusi kisha viungo vikaanza kukatika katika. Mwenyezi Mungu inshallah tulinde. Thumma yatanathar, kisha ngozi ikaanza au nyama zikaanza kuanguka anguka. Kwa hiyo huu ndio ugonjwa wa jidham, yani yote ni maradhi ya ngozi na mwili. Kwa hiyo ukamkuta mwanamke na ugonjwa huo, Saidina Umar anasema falaha sadaqu bimasisihi iyaha, maadamu ushamuingilia basi mwanamke atapata mahari kwa sababu ushamgusa, ushamuingilia. Aljudham huwa illatun yahmaru minhu al'udhu thumma yaswaddu thumma yataqatta'u wa yatanathar. Kama tulivyosema, maradhi ya jidham ni ugonjwa ambao kwamba viungo huwa vyekundu kisha vikawa vyeusi, thumma viungo baadaye viungo vikaanza kukatika katika kisha vikaanza kuanguka anguka. Na maradhi ya baras ni kama tulivyosema ni bayadhun shadidun yubqi'u aljild, ambao kwamba hutoa mapaku mapaku katika ngozi. Wayudhhibu damawiyatahu, inaondosha damu yake, bihaithu idha furika la yahmar, kwa namna ambao ukisuguliwa au ngozi ikisuguliwa haiwi nyekundu. Arrataq, rataq ni ule ugonjwa ambao kwamba unampata mwanamke, nao ni insidadu alfarji bilahmin fayamna'u aljimaa, ni ugonjwa ambao kwamba ukimpata mwanamke anakuwa tupu yake imeziba kwa kinyama fulani, kwa namna ambao kinyama kama kile kinamzuia mwanamke kuweza kuingiliwa, yani ukifanya naye tendo la jimaa huwezi kuingia ndani. Kwa hiyo ugonjwa huo pia ukimpata mwanamke uko nao unafaa kumwacha. Alqaran, ugonjwa wa alqaran huwa insidadu alfarji bi'azmin. Hii ya pili ni tupu ya mwanamke kuzibika kwa mfupa, yani ukiingia uenda kupambana na mfupa ambao kwamba uko ndani ya tupu yake, fayamna'u aljimaa, ikawa unakuzuilia wewe kufanya jimaa. Kwa hiyo vile vile unafaa kumwacha. Hizo ni aibu ambazo kwamba zaweza kumpata mwanamke, ambapo ndani yake pia kuna zile ambazo kwamba zinaweza kumpata mwanamume. Aluyubu allati yuraddu ar-rajulu biwahidin minha, hizi sasa zinazokuja ni aibu ambazo kwamba zinaweza kumpa ruhusa mwanamke kumkataa mwanamume. Ya kwanza ni aljunun, wazimu. Kama tulivyosema, hata kama wazimu waingia ukitoka, au hata kama wazimu wa mwanamume unaweza kwenda kutibiwa hospitali, mwanamke anao ruhusa kwenda kufanya nini? Kufanya fasakhi. Qala sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama, Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema, ayuma rajulin tazawaja bimra'atin wa bihi jununun au darar fa innaha tukhayyaru fa in sha'at qarrat wa in sha'at faraqat. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema, mwanamume yoyote ambaye kwamba atamuoa mwanamke kisha akawa ana wazimu au ana madhara yoyote, fa innaha tukhayyaru, huyu mwanamke atapewa khiari, ataambiwa khiari ni yako. Fa in sha'at qarrat, akitaka atakubali akae naye yule mwanamume. Wa in sha'at faraqat, na akitaka atafarikiana na yeye. Naam. Kwa hiyo wazimu. Jambo la pili vile vile mwanamume akiwa na judham, ule ugonjwa ambao kwamba viungo vinakuwa vyekundu halafu vinakuwa vyeusi halafu vyapasuka pasuka halafu vikianguka, mwanamke akimwona mwanamume na ugonjwa kama huu unaweza kuomba fasakhi yake. Walbaras, na vile vile ugonjwa wa balanga. Jambo la nne ambalo kwamba anaweza kuwa nalo mwanamume ambalo mwanamke hana ni aljab. Aljab anasema huwa qat'u jami'i dhakari ma'a baqa'i al-unthayaini au lam yabqa minhu qadru al-hashafa. Maana ya aljab ni kwamba mwanamume amekatika dhakari yote, pamoja na kwamba manake khisiyatain zile nini mayai bado yako yamebakia, lakini dhakar hana hata kidogo, imekatika imefutika yote. Mwenyezi Mungu inshallah asituoneshe matatizo kama hayo, lakini inaweza kutokezea kwa ajali mathalan, ikawa mpata ajali bahati mbaya, ukiamka hospitali baada ya kuzimia, ukiangalia baadhi ya vitu hakuna, vimepotea. Mwenyezi Mungu inshallah tuhifadhi, atulinde. Kwa hiyo mwanamke ameolewa na mwanamume, akiingia naye chumbani, mwanamke anasubiri apate haki yake, kushtuka mwanamume hana kitu. So mwanamke anaweza kuinua kesi na akaomba talaka yake. Au lam yabqa minhu qadru alhashafa, anasema imma dhakari yote iondoke, ama imebakia kitu kidogo, lakini haifiki kiasi ya kichwa. Maana katika dhakar mbele kuna kichwa, so Ikiwa amekatika na imebakia kiasi ya kichwa, anasema unaweza kubakia na mume wako. Lakini ikiwa imekatika na kumebakia kitu kidogo ambacho kwamba hakifiki kiasi ya kichwa, kwa hiyo bado mwanamke anaweza kuinua ombi la talaka. Naam. Jambo la tano ambalo kwamba alaweza kumpata mwanamume ni al-unna, wa hiya al-ajzu anil wat'i. Anasema unna maana yake ni mwanamume kushindwa kufanya tendo la ndoa. Amefanya harusi ya pesa nyingi, kwa bahati mwanamume ni tajiri, kuna pesa nyingi sana. Hehe, sherehe manake majakula hayakubakia na mahari mingi yametolewa. Mwanamke akiingia ndani yasubiri apate haki yake, kushtuka hamna kitu, wanasema wenyewe hawapo. Ukiangalia ni mwanamume hana namna na hana uwezo wa kufanya nini, wa kufanya tendo la ndoa, yani yuashindwa, hawezi, kwa ugonjwa ama kwa maumbile au kwa jambo lolote. Kwa ufupi, huwezi kutoa haki ya watu. Mwanamke ana uwezo wa kuinua talab na kuomba talaka yake. Naam. Watathbutu biiqrari zawji au yamini zawjati ba'da nukulihi. Naam, anasema jambo hilo la kwamba mwanamume hawezi kufanya jimaa la thubutu kwa mojawapo ya mambo mawili. Tutahakikisha vipi? Kuhakikisha kwa jambo la kwanza ni kukubali mume mwenyewe aseme, jamani, mimi nilikuwa nataka kujaribu kwa sababu nilikuwa sijaamini, lakini sasa nimeona kwamba mimi siwezani. Kwa hiyo ikiwa mume mwenyewe amekubali kwamba yeye ni anin, ana unna, hawezi kufanya jimaa, basi mwanamke akitoa ombi la kutaka talaka atapewa, kwa sababu alkhabaru alyaqin au khabaru alyaqin inda Juhaina, habari ya uhakika iko kwa Juhaina ambaye kwamba ni mume mwenyewe amekubali. Au yaminu zawjati ba'da nukulihi, ama kama mwanamume hakutoa habari yeye na akiulizwa asema hakuna, na mke akisema yeye asema ni urongo, sasa mwanamke ataapa, atakula kiapo. Mwanamke anasema ashhadu billahi inna bihi unna, nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu kwamba huyu mwanamume hawezi kufanya tendo la jimaa. Naam. Kwa hiyo ikifikia hapo, kadhi atatoa faskhi ya mwanamke. Tanbih, la budda an yurfa al-amru ila al-qadhi fala yasihu at-taradhi minhuma. Anasema mambo hayo lazima yapelekwe kwa kadhi, sio eti wao wenyewe wameona matatizo na wameridhiana. Anasema hii hukumu ya sheria kuenda ni mpaka wapeleke mambo haya kwa kadhi, ndio kadhi aamue. Naam. Faida: al-unnatu ba'da raf'iha ila al-qadhi tuajjalu sanatan min yawmi thubutiha kama fa'ala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu faqad yubra'u khilalaha. Anasema hili jambo la kushindwa mwanamume kufanya jimaa likipelekwa kwa kadhi, asema litasubiriwa kwa kiasi ya muda wa mwaka mmoja. Yani ruhusa ya sheria ni kwamba mwanamke anapopeleka hukumu au kupeleka maombi kwa kadhi, bwana, mimi nimeolewa lakini mume wangu hawezani, anasema inafaa isubiriwe kwa kiasi ya mwaka mmoja, pengine ni kipindi au ni wakati katikati hapo atafanya nini? Atarudi. Kwa hiyo inafaa kusubiriwa kwa kiasi ya mwaka mmoja. Faqad yabra'u khilalaha, anaweza akapoa katikati ya mwaka. Tanbih: الخيار في فسخ العاقد بهذه العيوب على الفور، فإذا ظهر العيب ورضي به الزوج أو الزوجة ثم بعد ذلك أراد أحدهما الفسخ فلا يصح. Anasema mambo haya yakitokezea ni hapo kwa hapo unafaa uinue ombi lako kwa ajili ya kutaka faskhi. Lakini inapokuwa jambo lolote limedhihiri kisha baadaye ukakaa ukae miaka miwili miaka mitatu, mwaka wa nne ndio unakwenda kwa kadhi, bane, mimi mume wangu ana ugonjwa wa ngozi. Bwana, mimi mume wangu ni mwendawazimu. Kuanzia lini? Kuanzia siku aliponioa. Sasa miaka minne yote ulikuwa ukifanya nini naye? Kwa hiyo pale pale unapoliona ndio wafaa uinue kesi kwa kadhi. Lakini unapochelewa ukakaa muda ambao kwamba ulikuwa unaweza kupeleka na hukupeleka, fala yasihu, haifai kutolewa fashi wakati huo. Mas'alatun idha radiya az-zawjani al-hayata bihadhihi al-uyub fala shay'a alayhima. Anasema mwanamume na mwanamke watakaporidhia kuishi na aibu zao, basi fala shay'a alayhima, hakuna lazima kwamba wainue kesi kwa kadhi, kwa sababu mambo ni kwa maridhiano. Ikiwa mwanamume amemwona mke wake ana shida fulani katika hizi ambazo kwamba zimetajwa, lakini mimi kulingana na ninavyompenda huyu, hata akawa amekufa mimi bado namtaka. Kwa hiyo khiari ni yake mwenyewe.
Hakuna mtu akumlazimisha kwamba bwana huyu amekuwa na aibu mpeleke. Au mwanamke ameona aibu kwa mwanamume aseme mimi hii nitaikubaliana nayo kwa sababu hainiletei shida. Hakuna mtu ambaye kwamba atamlazimisha. Mas'alatun law infasakha az-zawaju biriddati az-zawji au az-zawjati ba'da al-wat'i wajaba mahru al-mithli, ikiwa ndoa itatanguliwa ama itakenseliwa ama itafaskhishwa na kadhi kwa ajili ya kuritadi mke au kwa kuritadi mume baada ya mwanamke kuingiliwa, wajaba maharul mithli, italazimika mahari ya mwanamke apewe, lakini mahari atakayopewa ni maharul mithli. Maharul mithli tulitaja juzi kwamba ni mahari ya wanawake mfano wake kwao katika jamii yao, ama wanawake wa mji ule hupewa nini katika mahari, na yeye atapewa. Manake ni kwamba ikiwa mmesikizana mahari yake ni milioni 1, kisha baadaye mwanamke akaritadi kabla ya kupewa mahari yake, sasa anasema akdi itafasikhishwa na kadhi, lakini maadamu amemwingilia atampa mahari ya mfano wake, hatompa ile mahari ambayo kwamba yamesikizana. Mas'alatun idha kana zawju aqiman la yunjib fala yu'addu dhalika aiban li fasakh al-aqdi, ikiwa mwanamume ni tasa, yani mwanamume ambaye kwamba hazai, basi hii haihesabiwi kwamba ni katika aibu mwanamke apeleke maombi ya kutaka kuachwa. Kwa hiyo kutokuzaa si katika aibu zinazomwezesha mwanamke kupeleka kesi ya kutaka kufasihishwa ndoa yake. Faidatun alfasxu la yunqisu adad at-talaq wala yajibu bihi nisfu al-mahri walau hasala qabla ad-dukhul. Anasema faskhi haipunguzi idadi ya talaka. Faskhi haipunguzi idadi ya talaka. Tunavyojua ni kwamba mwanamume akimwoa mwanamke basi ana nafasi ngapi? Tatu. Ukimwambia mke wako nimekuacha mara moja, kwa hiyo talaka zako zimebakia ngapi? Mbili. Ukimwambia nimekuacha mara ya pili, talaka zako zimebakia ngapi? Moja. Ukimwambia nimekuacha mara ya tatu, talaka zako zimekwisha. Sasa mpaka yale masharti yapatikaniwe ndio wewe uweze kufanya nini? Kurudi. Masharti matano tulitaja juzi: eda yako ishe, kisha aolewe, kisha aingiliwe, kisha aachwe, kisha amalize eda, ndio wewe za kurudi. Kwa hiyo hii ni katika talaka za kawaida, lakini talaka ya faskhi haipunguzi idadi ya talaka zako. Mathalan, umemuoa mwanamke, ukisha kumuoa mmeachana, lakini kwa faskhi, si kwa talaka ya kawaida. Kadhi ndio ametoa talaka. Kwa hiyo wewe talaka zako tatu kwa ule mwanamke ziko pale pale, mathalan kama utamrejelea tena baadaye. Tumefahamiana? Kwa hiyo hii ni kuhusu talaka ya faskhi. Naam. Wala yajibu bihi nisfu almahri walau hasala qabla ad-dukhul. Anasema wala haifai kwamba eti ukimwacha mwanamke kwa faskhi umpe nusu ya mahari, hata kama utakuwa umemwacha baada ya kumwingilia. Manake ni faskhi, itabidi umpe maharul mithli. Naam. Anasema kwamba ndoa ikifaskhishwa inalazimisha kwamba mwanamke apewe mahari ya wanawake mfano wake. Kwa hiyo usije ukasema kwamba mwanamke anayeachwa kabla ya kuingiliwa hupewa nusu ya mahari. Hii ni faskhi na ile ni talaka. Kuna wakati mwanamume humuoa mwanamke, akifika chumbani kule, bahati mbaya shetani akaingia popo popo popo, wakakosana, ikabidi mwanamume atoe talaka. Talaka ya kawaida tu, basi mimi nishakuacha. Pale katika mahari utatoa nusu ya mahari ya mliosikizana, kwa sababu ile ni talaka ya kawaida. Lakini ikiwa kumepatikaniwa sababu ya kwenda kufanywa faskhi ya nikah, hata kama ushaingiliwa mwanamke, mwanamke akiachwa kwa faskhi atapewa mahari ya wanawake mfano wake, hata kama ni mahari ni ameachwa baada ya kuingiliwa au hata kabla ya kuingiliwa, kwa sababu hiyo ni faskhi, si talaka ya kawaida. Naam. Kwa hiyo leo tulikuwa tukizungumzia aibu ambazo kwamba humpata mwanamke ama humpata mwanamume ambazo zinamwezesha mmoja wao kuomba talaka yake. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu inshallah tujalie ni miongoni mwa wale ambao kwamba tunasikiliza kwa namna ambavyo zimekusudiwa Na wazungumzaji vile vile wao wanazungumza kama namna zilivyokusudiwa. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.